2019 Rais John Pombe Magufuli marehemu, corona ilipoingia akawasisitiza sana, alisema kitu kizuri sana, Watanzania limeni, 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 limeni sana, sisi hatutaweka lockdown, mkishalima sana tutawauzia hao mataifa mengine, maana wao watakuwa wamejifungia duniani. Lazima uwe na jicho la namna hiyo ya kuona fursa. Fursa, lazima uone fursa. Huyu ni mtu aliona fursa katikati ya matatizo, anaona fursa ile pale. Na nisikilize, sikiliza nikwambie, dunia watatua matatizo duniani ndio matajiri. Watatuliwa matatizo duniani ni maskini. Watanzania milioni 60, unatatua matatizo ya Watanzania wangapi kila siku? Au wewe ndio miongoni mwa matatizo unaotatuliwa tu? Siku moja nilipenda sana kauli ya mkuu wetu wa mkoa Chalamila. Alizungumza vizuri. Akasema hivi, kuna watu hapa wanalalamika maisha ni magumu. We mtu una miaka 40 kama mimi. Alipokuwepo Rais Jakaya Kikwete ulikuwepo na hayo matatizo hujamaliza. Akaja nani? Magufuli. Sasa hivi kwa Samia tena bado unalalamika. Yaani Samia mwenyewe bado ana miaka tena, kipindi kile alikuwa na miaka mitatu, anasema ana miaka tu mitatu. Hivi wewe hii miaka yote 20, si miaka 10 na ngapi ya nyuma ya marais wote wawili waliopita, mbona hujayatatua hayo matatizo ukayamaliza? Yaani hii miaka mitatu tu hii ndio unataka kusema unalalamika, unatoka povu, unasema ni maisha sijui ni magumu, yani huyu mama huyu, yani unakuja kulalamika huyu mama miaka mitatu aliyetawala miaka mitatu. Huku kuna mtu alikaa miaka 10, jumlisha miaka ya Magufuli ilikuwa mingapi? Ha? Ilikuwa 6. Miaka 10, miaka 16 umeshindwa kusolve problem. Miaka mitatu ya huyu una fume. Mbona kipande kikubwa umeshindwa? Kipande kidogo kweli hiki ndicho kilichokulostisha wewe? Hamna. Ni tabia za kulalamika kwa sababu sio problem solver. Bwana Yesu asifiwe sana. We kama mtu wa Mungu, kila utawala na kila wakati unapaswa kuona katikati ya hizo changamoto, unapaswa kuona kuna ufumbuzi. Wewe ukalete ufumbuzi kwenye kila matatizo. Yaani hata kama ikitokea kiongozi ambaye anasema ametokea kwenye taifa hili anasema hivi, watu mchana wote mlale, wewe unatakiwa uone namna ya kusolve tatizo. Akisema watu wote mchana mlale, usiku ndio muinuke mfanya kazi, unatakiwa katikati ya hiyo amri yake wewe uone namna ya kutatua tatizo la hao watu waliowaambia walale. Usiwe fungu la kulalamika, uwe fungu la kuona fursa. Ukiwa ni fungu la kulalamika, rafiki yangu, walalamikaji wote duniani ni maskini. Walalamikaji wote duniani ni maskini.